Karibu tena kwenye awamu ya pili, Ulemavu si Kulemaa. Tunaangazia ukakamavu wa walemavu licha ya changamoto walizonazo. Awamu ya kwanza tulijuzwa jinsi ulemavu ulivyoingia kwa baadhi ya wale tuliozungumza nao. Sehemu ya pili tunaanza kwa kufahamishwa mbona wakaamua kujifanyia shughuli wenyewe na hawakuwaza kuombaomba au kutegemea ndugu na jamaa zao.
Mimi hata kuna kitu moja na ninakumbukaga wakati nilikatwa hii mguu. Ndugu yangu, dadangu alikuwa na mali na yuko amefariki. Wakati nilipona mzuri, akaniambia fanya hivi, kuna kanyumba kako mahali fulani nataka kukuwekea stoko ya 20,000 ukae mahali pale. Mimi niliona ni vigumu mimi mwenyewe, na vyenye niliona ni vigumu, niliona mimi bado kijana, bado niko na mambo mengi ya kuharibu, tuseme ya kuharibu, hata kama ni pesa ukinipatia nitaweza haribu. Kwa wakati ule nikaona huyu dadangu akinisaidia niende nimalize, niende niharibu zile pesa, tutakosana na yeye, na hata hakuna hata siku moja nitaenda kwake nimwambie nisaidie akubali kwa juu ya ile kitendo alinifanyia kwanza. Sasa nikamwambia vyenye tutafanya, mimi sijakatwa nini akili, nimekatwa nini? Nilimwambia nitamka tu hivyo, mimi nilikatwa mguu, lakini akili sija nini, na mimi sijashindwa na kujisaidia. Wacha wakati nitaona kabisa nimeshindwa mimi mwenyewe, nitakuja kwenu niwaambie nisaidieni sasa. Kwa maana mkinisaidia saa hizi, nisaidieni mguu ipone. Mungu naye atanipa jibu. Na ni kweli. Nikamwambia, ya pili nikawaambia nikishindwa na kulea watoto nitawaambia. Lakini wakati huu mkinipatia pesa ati niende nazo huko, damu yangu bado ni kijana. Hakuna chochote nitaweza kufanya na pesa naishi. Na itakuwa nini? Hasira kwako na kunilaumu. Kwa hivyo ndio wakaachana. Hiyo kazi yao nikaachana naye. Mimi nikachukua wakati ndio niende kwa viatu, nilianza kununua nyanya, tomatoes. Na saa hiyo nimepona mzuri. Na hii baiskeli nilikuwa na kanyaga na mguu mmoja, nafungilia nyanya zangu wapi? Hapa nyuma.
Siwezi kutembea hata kidogo. Sasa lakini huwa najisikia. Sasa ukiweza niguza miguu yangu, hii nasikiaga. Sasa tuseme ni ile mifupa tu haina nguvu.
Naweza beba kama kilo 5, 6, 5, 6 hivi. Naenda nikienda nyumba kwa nyumba. Unanunua nyanya zako na kuuzia, nauzia mwingine, nikauzia mwingine. Sasa wakati mvua ilinyesha zaidi, hapo ndio kazi ya nyanya ilinishinda. Wakati huo ndio nilikutana na fundi yupi yule.
Maisha yangu ilikuwa ngumu sababu wazazi wangu walikuwa wazee. Kwa hivyo nililelewa tu hivyo wakiwa wazee. Kwa hivyo wakati ilifika vile mtu anajijua ni mtu mzima, nilijikuta mimi ndio ninawapea chakula, nawatafutia. Nilikuwa nashona sweta na nauza, nikapewa mahali ni mtu huko nyumbani sasa. Nashona, nauza, mimi ndio nilikuwa nawalisha hao wazazi. Sasa ikafika singeweza kukaa huko tena sababu wazazi wamekufa wote.
Vitu kwanza ya kwanza nilipewa na hiyo fundi. Uzi, gamu, kisu kama hii kiasi kidogo kama hii, na hii chuma, na nikaruka akiwa upande nikaruka upande ule, ndio nikaweka kazi yangu upande ile. Na akaniambia, akaniarifu, wewe ukipata kazi ngumu kwako usiambie customer ati uwezi, akuachie.
Uniite ama uniletee tuitengeneze urudishe kwako, akijachukue wapi hapo. Kwa hivyo huyo fundi alinisaidia, hata ingawa wakati huu hayuko uhai, aliaga.
Na ni mtu ya bidii sana. Hata wakati nilipomjua zaidi ya miaka 2, huwa tunasaidiana naye, na ni mtu anajua kutengeneza viatu sana, na ni mtu wako na uhusiano mwema na majirani, na hata watu wanaishi kwa hii center inaitwa Kirobon location.
Licha ya ulemavu walionao, wanaamini kwamba kila kitu maishani ni maamuzi, na yeyote ajapoamua kufanya kitu basi kwa imani atafaulu. Tukiachana na hawa tunaoendelea kuzungumza nao ambao ni walemavu wanaojisimamia maishani kujipatia shilingi ya kila siku, wapo walemavu wengine ambao hujikita pembezoni mwa barabara mchana kutwa wakiombaomba wapita njia, huku wengine hata si walemavu lakini wamechukua mkondo huo tu.
Wajua kila mtu anayo talent yake. Lakini mtu kuna wenye huwa wana, sasa tuseme na, lakini sio kuwadharau. Wanajinyima ile heshima yao kuwa ati wana nini, wana nguvu ya kujitolea kazi yao. Sasa wanaanza kuomba. Lakini kuna wao wanaomba, lakini ni kwa sababu labda hawana nafsi ya kufanya hiyo kazi.
Kama uko na mkono, hakuna kazi ambayo huwezi fanya. Haja ni uwe unaijua kwa kichwa yako ama ujifunze, utajua kazi yoyote ukihitaji. Lakini kusema kugoja kuomba itakosa, kwa maana hakuna mtu ambaye mliagana naye uende ukae pale akukute. Utaweza kaa huku na ushinde hapo bila kupewa na mtu yoyote, na saa zingine utaweza pewa. Kwa hivyo kama ukijiamini wewe mwenyewe utaweza nini jisimamia wewe mwenyewe.
Hujafa hujaumbika. Kuna walemavu waliozaliwa hivyo, lakini pia wapo baadhi ambao ulemavu uliwapata baada ya kuugua au baada ya kuhusika katika ajali. Yaani uko mzima leo, lakini kesho unaamka kama hauna mguu au ni mkono, labda pengine jicho, miongoni mwa viungo vingine. Hapa bila shaka, hata kama utajikubali, basi itakuchukua muda na pia majuto hayatakuacha, hasa ukikumbuka enzi za uzima wako. Kwa hawa niliozungumza nao, majuto yapo.
Mengi kwa kutembea, ujue hiyo ni majuto, kwa maana kuna mahali pengine nilikuwa nishaenda na hii mti ikavunjika, na ikabidi sasa nitafute njia za, nilikuwa peke yangu, ikabidi nitafute njia za vyenye nitaweza toka hapo penye nilikuwa mpaka nyumbani. Kwa hivyo unaona ni ugumu na sina mtu ambaye ananisaidia. Kwa hivyo hiyo ni ugumu wa kwanza, na mengine mengi, kwa maana saa zingine sio lazima upate, na bado unatarajiwa, unategemewa, unagojewa, wewe ndio breadwinner. Lazima ugojewe uende na unga, saa zingine unaenda bila, unakuta kwako ni kilio.
Unajua hapo kuko na mtaro hii, unaona maji inakuja inajaa hapo kama juisi, sasa inaingia kwa nyumba. Sasa unakaa kama mtu ako kwa safari, ukiingia hapo unakuta maguo nimeweka juu na mifuko, ni kama mtu anaenda safari hivyo.
Mahali pa kuuza ndipo shida ilipo. Sasa nikiweza pata mtu ati mahali naweza peleka, sasa siwezi sema ati sitashona, nitashona kwa wingi ili nazo ziende.
Mwanzo mwanzo unajua maneno ya tuseme kufika kwa shule siku hizo za 1963 ilikuwa changamoto sana hata kufika shule. Sasa madada zangu walikuwa wananipeleka shule mbali umbali ya kilomita 10, nasukumwa na baiskeli. Lakini mwisho mwisho hata na mimi nilijifunza kuendesha baiskeli, ndio ikanifikisha shule. Nikaenda nikafanya primary yote mpaka nikafika form 4 na nikafaulu. Mwishowe ndio nilianza biashara. Nikaanza kuweka mabaa na mahardware, lakini ni kwa mji ya Nyahururu. Ndio sasa Mashida ya baridi baridi ndio ilifanya nihame huko nikakuja pande hii.
Kitu inanisumbua ni sasa ni hiyo maisha ya saa zingine kumenyesha hiyo nyumba kunanyesha, mambo kama hiyo. Hiyo tu ndio inanisumbua.
Kwake Margaret Kahize, katika umri alionao, hana mume wala watoto na hata hafikiri. Nikapenda kufahamu sana maamuzi yake ya kutolewa yalianza wapi?
Ni hiyo si nimekuelezea kwanza, nilikuta mama yangu ni wazee. Sasa hiyo mambo ya kufikiria mambo zingine sikuweza. Nilifikiria tu mambo ya kulisha wazazi wangu. Sasa kuendelea hivyo nikaingiwa na ugonjwa ingine, hiyo sitaweza kuelezea. Sasa nikakaa na hiyo ugonjwa tena miaka 21. Nikaendelea tu nayo. Sasa nikapata mfadhili mmoja akanipeleka hospitali na nikatibiwa hiyo ugonjwa. Hiyo nikapona. Sasa nikasema wacha mimi nijali maisha yangu niwachane na hiyo ingine.
Watoto wangu nimelisha tu peke yangu tangu bibi yangu aage.
Wao wanaishi na ulemavu, lakini licha ya kuishi katika mazingira haya ya mitaa ya mabanda, wamekiuka na kuvunja ile kanuni ama kasumba ya wale watu wanaoishi na ulemavu kuketi tu barabarani na pembezoni mwa vijibaraza kuomba wapita njia angaa shilingi 5, shilingi 10 ili kujikimu kimaisha. Na wao wanawakilisha wengi ambao wameamua kujitoa kimasomaso kutafuta riziki na pasina kuangalia changamoto ambayo inawakumba ulemavu. Enaeli Luseno, Jamii Yetu, kutoka mtaa wa mabanda wa Mukuru kwa Reuben, viungani mwa jiji la Nairobi.